Sasa ya kuangalia taarifa nyingine hapa visiwani Zanzibar, tunaelezwa ujenzi holela katika maeneo ya vianzio vya maji vilivyomo ndani ya wilaya ya Magharibi A umeelezwa kuchangia mafuriko kutokana na maji ya mvua kukosa njia za kupita na kuingia katika nyumba za makazi ya watu. Mwe hapa Farida Idi na maelezo yafuatayo.
Akizungumza na Zenj TV huko Masingini, afisa afya wa halmashauri ya wilaya ya Magharibi A Abdallah Mohamed Saidi amesema jiografia ya wilaya ya Magharibi A inaonyesha kuwa ni wilaya mojawapo iliyojaaliwa kuwa na sehemu nyingi za mabonde kwa ajili ya kilimo ambayo mara nyingi yamekuwa yakijaa maji na wananchi kujenga ujenzi holela katika maeneo hayo na kuziba njia asili za kupitia maji ya mvua, jambo ambalo husababisha kutokea kwa mafuriko kila mvua inaponyesha.
Labda kwanza niseme kwamba geographically ya eneo letu wilaya ya Magharibi A ni eneo ambalo lenye mabonde na ni eneo la kilimo asilimia kubwa. Kwa hiyo unakuta swala ambalo linaleta vikwazo zaidi katika kupitisha maji ni ujenzi holela. Ni changamoto kubwa sana, inapelekea kutokeza kwa mafuriko.
Aidha, amewashauri wananchi kutojenga katika maeneo ya njia za maji ili waepukane na matatizo yanayoweza kuepukika, na kusema kuwa serikali ya wilaya imejipanga kuwaelimisha wananchi na kuwafikia katika maeneo yao ili kuona chanzo cha mafuriko na kubomoa baadhi ya njia za maji kwa ajili ya kuwaepusha na athari hizo.
Kwa jitihada ambazo tunazichukua, kwa hatua ya kwanza tunajaribu kuwaelimisha wananchi kwamba wasijenge katika maeneo hayo, wasizibe njia za maji kusudi yale maji, hizi mvua zinapokuja zina njia zake zinapita, ni kama mkondo wa bahari, huwezi kuzuia. Kwa hiyo kama wananchi watajenga katika maeneo hayo, athari inayotokezea yale maji yanakuwa yamejifunga, hawezi kutembea vizuri, kwa hiyo kunatokezea mafuriko. Kwa hiyo jitihada ambazo tunazifanya sisi kama manispaa kuweza kuwafikia katika maeneo hayo, na chengine kuweza kuchukua jitihada yote ya kuweza kukwamua angalau eneo la kuweza kuhakikisha maji yakapita. Na katika awamu iliyopita hivi karibuni, tukiachia hichi kipindi hichi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na mkurugenzi walifika katika maeneo ambayo maji yamezuiliwa na kuweza kubomoa katika maeneo hayo ili njia ya maji iweze kupita. Kwa hiyo jitihada ambazo zinakuwa zinafanyika kwa kushirikiana na viongozi wetu.
Mkurugenzi.